Watu walikuwa wamekaa chini. Kabla siondoka, njoeni kwanza muone.
Nasafiri hivyo.
Nasafiri hivyo.
Welcome Tanzania.
Welcome Tanzania. Soma, yani usikae na posti yangu kwa sababu tu mimi ni star, ama mimi sio star bana, afu mimi star.
Mtu anayejulikana, tuweke hivyo.
Najulikana na nani?
Unajulikana na watu kibao.
Na nani?
Wazabe wenyewe wanakujua kwamba ni nani.
Yeah.
Mpigie Kamel kesho nasafiri Jizo.
Afu nikaweka bendera ya Tanzania kwamba hii taifa langu,
Okay.
nimeweka pale jiwe, avuki mtu, avuki hapo Afrika. Mimi sijaweka hapo jiwe la Tanzania kwa sababu mimi nafanya vizuri.
Okay.
Nimeweka jiwe Afrika wavuke, nchi taifa langu, na sio kuondoka.
Na hii imeondoka sana hii.
Nimeweka jiwe hapo taifa langu, bendera love. Angalia video vizuri, kagua vizuri hiyo video, hiyo video ikague vizuri.
Kagua vizuri. Huyu Big Mapochopocho huyu tumempata wapi huyu?
Yupo kaza kwenye tu pumbavu, lakini nilikuwa naye
Okay. Ulikutana naye barabarani, ulifanya usahili.
amleta yoga. Kwa mtu ata yoga ni comedian naye mkubwa tu. Kwa yoga ni comedian mkubwa, umjui. Utamjua baada ya siku 3.
Okay. Nitamjua.
Utamjua kwa sababu ni msanii wangu pia. Ndani ya Tanzania tuna unajua kitu kimoja elewa. Sio kwa content creator, kuna viumbe Tanzania vipo. Sio mimi comedian. Sio mitafutaji. Content creator unafikiria kuhusu kile kiumbe. Yule
Okay.
yani singeli na idai kweli kweli, yani singeli waimbe wale wapate milioni yao mbili mbili, wanunue magari. Mimi ni dai singeli hela zangu. Bro, si ni dai singeli hapo? Anidai singeli.
Okay.
Na afu mimi naandikia mimi nyimbo anatoa afu anaita.
Sasa
Sitaki tena.
jamani. Kama ngoma gani ambayo umeandikia Afrika ita afu mwisho wa siku hamna, sasa unajua watoto wadogo hawa bana. Ni Arusha.
Fatuma na Juma walipendana sana. Fatuma kawe
Izemani wewe.
zamani. Kumbe mlikuwa mnajua zamani natungaga yeye, kumbe si ndio hiyo?
Kumbe nyimbo yako ile kaka.
Dasi. Fatuma na Juma walipendana sana. Fatuma kanona mimi sina maana. Tambua, elewa, hizo ndo hisia.
Kumbe kaka mwandishi mzuri basi kaka. Kaka mwandishi mzuri wewe. Si tumwandikie Meja Kunta pale Dullah Mkabila. Andikia wape nyimbo.
Nijakuta Dula ananijua. Alafu Dula aweza kanikia nyimbo na msema Dula mwenyewe ananiogopa.
Dula anakujua na hawezi kukubali umwandikie nyimbo kwa sababu anakuogopa.
Da, mimi Dula aweza kani eti Dula. Dula mimi na Dula kama shetani yani. Dula anaingia afu kaka.
Why?
Sema kaka.
Mdogo wako alafu sasa pusi mbona changanya mdogo wako?
Kutana na Dula mwambie hivi, nimekutana na pusi.
Mdogo wako alafu kaka yako.
Mdogo wako afu kaka.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Dula. Tusimuongelee Dula kwenye interview. Kwa sababu Dula mimi na yeye ni sasa na mizimu tu inayotembea duniani.
Okay. Okay.
Tunaogopa. Yaani sisi tuna Dula muoga yule.
Kucha yote lakini mwoga.
Dula. Hey, muoga.
Kwa hiyo huwa anatupanga tu, bwana mimi mchawi kumbe muoga kinoma.
Shida sio kwa mchawi, Dula muoga bwana.
Kwenye nini sasa?
We. Dula muoga. Dula. Dula au unaongea Dula Makabila.
Dula Makabila.
Dullah Mkabila muoga.
Tatu. Okay.
Namweka Alikiba kwa sababu anajua kucheza naye zile ladha.
Mwanamuziki kamili.
Namweka Alikiba. Sio Mbosso, sio Mario, namweka Alikiba kwanza.
Okay. Okay. Na kwenye singeli
Kwenye singeli Nandy msanii mzuri.
pia.
Lakini Yami ni msanii wangu wa nyakati zangu ambazo nikiwa hii Tanzania ana mpinzani.
Zangu. Huyu Pumba. Huyu Pumba. Jamani mdogo lakini.
Mwangalie. Hii Pumba mdogo, eti na mwana mdogo. Akijage hapa ndo anakuwa rais hapa. Wewe unaongea nini?
Kweli?
Hii anawaendesha wote waliokaa hapo. Hii unaongelea Pumba, unamwona Pumba. Hernando Mapito zinaona.
Noma sana.
Simu yako hii.
Ya kwangu pia.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.